Watumwa wakina Meshaki, Shadraka na Abednego wakawa wamelibomoa lile jengo, jengo lilikuwa limetegemewa sana na Wayahudi. Na mpaka Yesu anazaliwa alikuta jengo jingine ambalo ni hekalu lililojengwa sasa, ambalo tumesoma hapa katika kitabu cha Mathayo. Ile ilikuwa ni jengo la pili. Lile la kwanza lilikwisha kubomolewa, alikuwepo tena. Ili jengo la pili lilijengwa vizuri sana, na hata lilipoonekana wanafunzi wa Yesu walijua Yesu ni mshamba, na ni mwana walipoenda kuabudu wakajua Yesu atashangaa jengo hili. Alipotoka baada ya kuabudu hapo nje, wakamwambia unalionaje hili? Hawajui kama ulimwengu tangu jengo la kwanza lililo bora na la fahari kuliko hili aliliona na alishike kulijenga, lakini mara hii wanataka Yesu ashangae kwenye jengo hili. Yesu anakuambia sio hili tu, hayo yote unayoona haitasaliwa jiwe juu ya jiwe siku hiyo ikifika. Sikia, jengo la kwanza walikuwa wakitoa kafara. Jengo la kwanza moto ulikuwa kutoka juu mbinguni unakuja kula madhabahuni. Jengo la kwanza lilikuwa lina kuhani mkuu. Jengo la kwanza lilikuwa lina uwepo wa Mungu zaidi ya ile la pili. Lakini jengo tofauti ya jengo la kwanza la pili, jengo la pili alikuwepo Mungu mwenyewe akisali ndani ya ile hekalu. Amina. Kanisa, amina. Jengo la kwanza wakitoa dhabihu zao pale mbele, ulikuja moto kutoka mbinguni wakishuhudia kwa macho kula ile dhabihu. Walikuwa wanaona Mungu katika action ya utukufu wa moshi au utukufu wa moto. Lakini awamu hii ya jengo lile la pili alikuwepo Mungu mwenyewe, na hawakumtambua, na walimuona kama kawaida, walimlingishia majengo wakiamini ya kwamba ni fahari sana. Kumbe Mungu hata kuangalia majengo. Sikiliza, tunajua tuzungumze leo habari ya Israeli ya kipindi hicho, ambao katika kitabu cha Mathayo 24 Mungu Yesu anapokuja kuzungumza na wanafunzi wake kwa habari ya anguko ya Jerusalem, anawanisha Jerusalem ile na Jerusalem ambayo tunaishi leo sisi. Tabia za Wayahudi na tabia za Waadventista wa Sabato zinafanana kabisa, kwa sababu wote walikuwa ni wateule wa Mungu. Unajua Mungu aliwachagua wa Israeli wawe nuru kwa ulimwengu, lakini wakashindwa kuitumia ile nuru. Na leo kawachagua Waadventista wa Sabato kuwa nuru ya ulimwengu, lakini tumeendelea kushindwa kuwa nuru ya ulimwengu. Na Kristo anatuonya katika maneno ya leo. Bwana ni mwema. Bwana ni mwema. Waadventista huwa hawataki kuambiwa ukweli, kwa maana wao sisi ni watakatifu jue. Na ndio maana hata alipokuwa akihubiri Pastor Semba, unasikia Waadventista leo kapiga sana leo. Yaani wamepigwa leo, yaani wamepigwa. Yeye hajihusishi, yaani yeye sio mmoja, ila wale ndio wamepigwa. Hapa Mungu anaanza kuongea na Waisraeli. Bwana ni mwema. Historia inasema mwaka wa 66 baada ya Kristo, miaka 33 baada ya Yesu kuondoka, yaani mwaka wa 66 ndipo Warumi wakafika kwenye mipaka ya Jerusalem. Na historia iko wazi, inasomeka vizuri, na kwa wanaosoma unabii wanaosoma vizuri, hapo ilipokuwa mwanzo wa taifa la Israeli kusambaa ulimwenguni kote kwa kichapo kizito, yaani sio tu kirahisi, ilikuwa ni kwa kichapo kizito. Mwaka 66 jeshi la Warumi lilipofika katika ukuta, katika nyuta zile kubwa, kwa sababu zamani walikuwa wakijenga ukuta, sio ukuta mdogo kama huu. Katika mipaka walikuwa wakijenga kuta kubwa ambazo juu magari ya farasi yanaweza kupita. Kwa hiyo ilikuwa ni ukuta sio kudondosha tu kirahisi, ni kuta ambazo zilikuwa ni imara kuliko hizi kuta ambazo tunaziona leo. Na jemedari wa kipindi hicho Warumi alikuwa anaitwa Cestius. Cestius alipofika kando kando ya kuta za Jerusalem, Waisraeli Wayahudi walikuwa juu wanacheka tu, wanafurahi, wanasema ni hawa jamaa bwana, ukuta huu hauwezi kuvunjika kwa sababu sisi ni taifa la Mungu. Na leo nabii, somo langu limejengeka katika kitabu cha Pambano Kuu, Great Controversy, ile sura ya kwanza, ndipo somo langu litakuwa hapo leo. Jemedari alipofika pale akaangalia Jerusalem yote ilivyokuwa, na hakika yeye mwenyewe moyoni alijua kuingia huko si kazi ndogo, kwa sababu hata wapagani wa kipindi hicho Walitambua kwamba Mungu wa Israeli ana nguvu kuliko Mungu wetu. Walikuwa wanajua. Alipofika na jeshi lake la Rumi na blaza, jeshi la Rumi lilikuwa lina hatari. Unajua wale ambao wanaangalia movie, mavazi ya zamani ya wanajeshi sio kama sasa hivi. Walikuwa wanavaa zile amori za kutisha. Ukikutana na majeshi wa Kirumi, blaza, sio poa. Yaani ni jeshi ambalo lilikuwa linatisha. Nakumbuka hii ni baada ya Yesu. Tunazungumzia mwaka wa 66, miaka 30 baada ya Yesu kwenda mbinguni. Wakazunguka Wayahudi wote walikuwa mle, walikuwa wakiangalia kwa nje, wanacheka, wanasema hakika Mungu wala sisi tuko na Mungu, hawa wanakuja tu kizembe, hawawezi. Na kweli wale jamaa wakaangalia, wakakaa kwa muda, wakaanza kurudi. Na jeshi la Israeli lilipoona ya kwamba wanarudi, wakaanza kuwashambulia kwa nyuma. Warumi wale wakaondoka, na baadhi ya waliokuwa jeshi la Warumi walikuwa nyuma wakapigwa na wakachukua baadhi ya vitu wa Wayahudi hawa wakaondoka. Hii ilikuwa ni lockdown ya kwanza iliyofanyika kipindi hicho, lockdown. Bwana ni mwema. Bwana ni mwema kanisa. Nikizungumza habari ya lockdown mnanielewa kwa sababu si mnaijua lockdown? Kanisa, si mnaijua lockdown? Kanisa, si mnajua lockdown? Hamwijui? Ili kipindi cha corona wengi kwa mjazaliwa hapa. Mlikuwa mjazaliwa kipindi cha corona? Asa ile hii Tanzania mkipigwa lockdown. Kenya kwa ndo lockdown kule hamna kutoka, unakaa ndani. Waisraeli walipigwa kwa muda lockdown, hakuna kutoka nje ya geti. Walifunga mageti yao kwa muda. Walipoona taifa linaondoka, wakaenda kuwashambulia shambulia kidogo, then wakarudi. Hiyo ilikuwa lockdown ya kwanza. Hii historia yote ambayo ilitokea pale katika mwaka wa 66 inakuja kujirudia katika hichi kizazi chetu katika kipindi cha siku za mwisho. Lockdown ya kwanza ya sasa ya kuwakataza kutoka ilishapita, ilikuwa lockdown ya corona. Na ukizungumza mbele ya watu wasomi waliosoma elimu ya kidunia wanaonaga ni upumbavu. By the way, kuna wakati maneno ya Mungu huwa ni upumbavu kwa wanadamu wasiokuwa na hekima na busara. Ilipokuja lockdown ya kwanza, dunia ikatikisika, watu wakajifungia, na hata wateule wa Mungu wakajifungia, wakapeana na masaa ya kuabudu, masaa mawili tunaabudu masaa mawili alafu ndio kupumzika. Ilikuwa lockdown haikuanzia hapa, ilianzia mwaka 1000 ilianza kuanzia mwaka 66 baada ya Kristo. Lockdown wa Israeli walijifungia ndani kama ambavyo Waadventista wa Sabato walijifungia ndani kipindi cha corona. Bwana ni mwema. Bwana ni mwema. Hawezi kuelewa, ile iko siku utaelewa. Walijifungia kwa sababu ya nini? Mambo yakasimama. Walijifungia ndani. Na walipojifungia ndani walidhani ya kwamba walijua kwamba wamekuwa wajanja na haitawezekana tena kushindwa. Mathayo 23:37 anasema, twende tusome Mathayo 23:37.
Mathayo 23 mstari wa 37 anasema,
Ndio.
Ee Yerusalemu, Yerusalemu,
Yerusalemu, Yerusalemu.
uwauaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako, ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka.
Ndio. Ndio. Lakini hamkutaka ishia hapo. Twende Mathayo 24:15.
24:15 anasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
Ndio. Ndio. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
lile lililonenwa na nabii Danieli
lile lililonenwa na nabii Danieli
limesimama katika patakatifu,
limesimama katika patakatifu,
asomaye na afahamu.
asomaye na afahamu. Danieli alinena nini? Kwa nini Yesu anamnukuu Danieli? Danieli alinena nini? Soma Danieli 9 mstari wa 27. Kwani Danieli alisema nini? Kwa nini Yesu amnukuu Danieli? Twende. Danieli 9:27 asema.
Danieli 9:27
Ndio.
anasema, naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu, Na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu.
Ndio. No. Ndio. Na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu. Ndio, ndio,
Na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu.
ndio. Ehe. Tuna 28
27.
27. Okay, hebu rudia, rudia.
9:27.
Ndio, rudia.
Anasema, naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu.
Ndio. Ndio. Na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu.
Na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu.
Ndio. Walipoondoka Waisraeli, kwa mujibu wa Yesu alipokuwa akizungumza na kumnukuu Danieli kwa siku zinazokuja hapo mbele ambazo Kristo alioneshwa, Waisraeli waliendelea kula la na kula bata, msemo wa vijana wanaosema. Wakarudi ndani wakastarehe, kama ambavyo korona ilipoisha watu wameendelea na maisha ya kawaida, wamestarehe bila kukumbuka historia iliyozungumzwa katika kitabu cha Mathayo ambayo Yesu alinukuu kutoka kitabu cha Danieli 9:27. Maisha yakaendelea kama kawaida, na baada ya muda mfupi akarudi jemedari mmoja alikuwa anaitwa Titus. Aliporudi Titus, Waisraeli wakarudi juu ya ukuta tena kwa juu kuona jeshi likiwa limerudi. Sikiliza, neema iliyokuwepo pale ni kipindi kile ambapo jeshi la kwanza limeondoka. Jeshi la kwanza limeondoka. Ile ndio ilikuwa neema kwa watu wa Mungu kwa kipindi chao, kipindi hicho. Soma Mathayo 24:15 ili tuelewane hapo nini inamaanisha. 25:15, 24:15. Kipindi jeshi la kwanza limeondoka, ndipo ilikuwa neema kwa Waadventista wa kipindi hicho.
Anasema 24:15, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu,
lile lililonenwa na nabii Danieli
lile lililonenwa na nabii Danieli
limesimama katika patakatifu,
limesimama, mtakapoliona limesimama, ndio.
asomaye na afahamu.
Asomaye na afahamu, asomaye na afahamu. Asiyesoma hawezi kufahamu, anayesoma ndio atafahamu. Endelea.
Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani,
Na ndio walio katika Uyahudi, walioko kanisani,
wakimbilie milimani.
wakimbilie milimani, sehemu ambako ni sehemu ambayo ni makini kwa ajili ya ibada.
Naye aliye juu ya dari
Na naye aliye juu ya dari, aliyejificha huko mbali,
asishuke kuvichukua vitu
asishuke kuvichukua vitu.
vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake.
Ndio, ndio,
Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato.
ndio.
Kwa kuwa wakati huo 21.
Twende.
Kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe.
Ishia hapo. Sikiliza watu wa Mungu, huu nabii alikuwa mtoa Yesu ulikamilika baada ya lockdown ya kwanza. Walipoondoka jeshi la Rumi, kuna baadhi ya wanakijiji wa Jerusalem walikimbilia katika miji ya jirani ya Pela, wale waliosikiliza unabii wa Kristo na wakaufuata, wachache. Ila roho nabii inasema kwamba wale waliokutwa wakiwa ndani, jemedari Titus aliwaomba wafungue mlango, akamwambia fungua mlango, kwa maana sitaki kuiangamiza Jerusalem, nataka msalende nami nitawateka, mtakuwa tu watumwa, lakini hekalu lenu na vitu vyenu vitakuwa salama. Wakacheka sana kwa dharau. Kwa nini? Mama White anasema katika Roho Nabii kwamba waliamini wana Mungu, kwa hiyo yule hatoweza kama alivyoshindwa mara ya kwanza, wakarudi basi watashinda tena. Kumbe wakati huo Yerusalemu ilikuwa peke yake na Mungu kaiacha. Bwana ni mwema. Bwana ni mwema. Kanisa la Vituka, mbona mnaomba sana, mmefumba macho? Jamani, mwamke, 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 tuende kusema la Mungu. Bwana mnalala. Bwana ni mwema. Kama tuko pamoja, punga mkono nione.